Karibu Tuzo Online.
Ni furaha kwenu, lakini ni mechi ambayo watu walikuwa wanaitafsiri kama isingekuwa mechi ngumu sana kwa Yanga hii.
Waendelee kutafsiri hivyo hivyo kwamba sio mechi ngumu kwa Yanga, lakini sisi tunazidi kusonga mbele blaza. Wala tujali maneno yao, hatujali nini, watu sikilizi wala nini wala yani sisi nikwambie ukweli, sisi tuna focus na kitu kinachofuata mbele yetu.
Sikilizi maneno ya mkosaji.
Umeelewa? Wale wameingia kwenye mashindano, wameshindwa kufocus kwenye mashindano, wameenda bichi, wameanza kuchafua magari ya watu, kubandika matangazo. Wasikumbuke kwamba jamani, tuna mashindano magumu, tuna mashindano makubwa barani Afrika.
Lakini wachezaji walikuwa wanaendelea na mazoezi, ile ilikuwa
Yani iko hivi, nisikilize. Hamasa, yani achana hivyo. Kama wachezaji wanafanya mazoezi, viongozi wanatakiwa wawe bize. Mashabiki inatakiwa na sisi huku tunajipanga, tunaenda kushangilia vipi? Umeelewa?
ndio vile walikuwa wanafanya marathon
Vile ndio nini sasa vile? Wameenda bichi, wameenjoy. Wametoka hapa, wametembea mwendo mkubwa Dar es Salaam nzima, wamechoka. Wanakuja hapa wanatoa sare chuma mbili. Umeelewa? Wanatoka hapa wanaenda kule
moja moja.
moja moja, wameenda kutalii.
Kumenyesha Ahly kwenye uwanja wake Cairo International Stadium.
Nisikilize. Haya wanaofanya Simba sisi tushawaonyesha wale. Tuliwapiga chuma moja hapa tukaenda kwao kule na Kaseke na Donald Ngoma na Mbuyu Twite. Waliomba mpira uishe kule. Mechi hiyo ya kwanza. Ya pili Banuzi anakosa penati kama unakumbuka. Sasa kigeni nini hapo?
Na baada ya hapo ndo maisha ya Banuzi yakaishia hapo.
Wale pale yani wao hawakuwa, ngoja nikwambie. Malengo yao makubwa alikuwa sio kushindana, alikupiga picha na kina Mzee Wenger. Wote amekuja Mzee Wenger kwa ajili yetu, kaja rais wa FIFA kwa ajili yetu. Yaani hawajui, hawatambui anafanya nini kwa wakati gani. Yale mashindano tuweke Yanga tunakuwa bize.
Hivi
Tuweke Yanga tunakuwa bize blaza, hatuwezi kwenda bichi sisi, twende wapi?
Basi bora mngekuwa nyie eti.
Na sio bora. Na sio bora.
Mnatamani mngekuwa nyie.
Na sio tunatamani. Najua mwakani tutakuwepo.
Sasa kisi itakuwa makundi wamesema.
Yaani iwaje?
Hii ya 8 bora.
Yaani iwaje? Na sisi tuliwaambia kafu wale kwamba mkitaka Yanga ishiriki, jipangeni, wekeni vizuri mipango, afu ndio mtuambie, sio mkae chumbani mwambie Simba acheze, sijui Yanga acheze, hatutaki. Twendeni kikanuni kwamba Yanga kapita anaenda kucheza kwa kanuni ipi, kwa njia ipi, sio tuitane tu blaza. Inyimba sisi na Inyimba nani bora?
Mimi kwa kanuni za kafu sijui wao wame
Wana miaka mingapi wala hajacheza?
muda.
Muda Yanga
Msimu uliopita cheza finali ya shirikisho.
finali kwa kitu kidogo hicho.
Ya shirikisho. Sio kidogo.
Sasa
Kweli jambo kubwa.
jambo kubwa, sisi Yanga tuna wachezaji wakubwa. Leo nilikuwa nimekaa na jirani yangu kama hapa, namuuliza bwana Aucho yuko wapi? Huyo Zawadi Mauya mambo anayoyafanya. Aucho yuko wapi? Umeelewa? Baadaye Lomalisa anatoka anaingia Kibabage. Baadaye anatoka nani sijui anaingia waziri wa Lando. Hapo wamenivuruga kabisa. Sasa Skudu Makubela.
Skudu wanaokaa.
Sasa naomba kitu kimoja. Naomba kocha wa Simba kama kweli anaujua mpira, siku moja mechi aniwekee Chilunda hapa kama atadumu kwenye ile timu. Kumweka Kono wameshaanza kumtukana. Wakimweka Chilunda, wamweke Musa, kitatokea nini?
Yaani kwamba Chilunda mbaya.
Ndio jiulize wewe, kasajiliwa yule kwa kupiga picha tu na marais wakina Wenger kina nani, sio kucheza mpira blaza. Yaani wanapokosea Simba ni hapo. Wasajili wachezaji wa kucheza mpira, sio wachezaji ambao wanatakiwa kae benchi. Sisi Yanga hatuna mchezaji hata mmoja kukaa benchi blaza. Nikwambie ukweli, inategemeana kocha leo anaingia kwenye mtandao anatuuliza, bwana mnataka nani na nani leo acheze? Tunachagua.
Mnaulizwaga.
Blaza, hiyo ulikuwa hujapata ndo nakwambia.
Sijui.
Tunaulizwa mchezaji gani unamtaka leo acheze, tunaongea tu Zawadi Mauya. Kwa mfano kuna muda nilimtumia message, bwana Nungunungu tumemisi kocha.
Unamtumia nani? Gamondi.
Bwana Nungunungu tumemisi acheze. Akanambia acheni Nungunungu, ana kazi maalum. Babu inuka. Babu inuka.
Nungunungu wache. Njoo Babu Kajo.
Mwache kwanza babu Kaju njoo.
Hivi kumbe ilikuwa message yako ile?
Mechi ya Azam hivyo hivyo nikamwambia kocha, hawa watanui uwanja. Umeelewa? Hawafanyi nini?
Hawatanui uwanja.
Akataka kumuingiza Zawadi Mauya, nikamwambia Moroko, akamuingiza Moroko, akafa akamwambia Bakome ingia katikati, ndo akawavuruga wale wote wale.
Akabadilisha.
Akabadilisha hali ya hewa, ukaona pale akamiko njoo. Bangala nenda, akajua Bangala si atatudhibiti, ndo kwanza mambo yameiva. Umeelewa?
Bwana, baada ya leo sasa inathibitisha nini kuelekea tarehe 5?
Tarehe 5 si ni ushindi tu, ni salamu hizi zilikuwa salamu. Tarehe 5 ni ushindi. Alafu ni mechi ambayo yani sisi, yani mimi nakwambia ukweli, viongozi, mashabiki, wachezaji ambao yani mechi ambayo haiwekea akilini ni ile pale.
Hivi haiwazi Sasa hiyo ndo madhara yake.
Yani ile wawazi wanaona hivi vitu vya kawaida, sio vitu.
Hayo ndo madhara yake.
Katika timu niliyoifunga mara nyingi ni Simba. Sasa niwaze nini?
Ajuzi mara mbili zilizopita.
Mara mbili kanifunga kwenye ligi mara mbili, nimechukua ubingwa. Naomba nikuulize swali moja, ukinijibu na kugawa 5,000. Niambie duniani ni timu gani iliyochukua ubingwa wa shirikisho? Yaani ufunguzi wa ligi.
Man City kachukua?
Kwa bingwa aliyepita hajachukua ngao.
Hajachukua Man City, Bayern Munich kachukua.
Hajachukua.
PSG kachukua.
Kwa nyie mna kopi au nini?
Sio tuna kopi, haya mashindano imefikia hatua inabidi tuwaonee huruma na wale wenzetu kwamba chukueni hayo. Walivyochukua wameanza kupiga kelele nyingi, waulize walipata shingapi yale mashindano? Walipata shingapi lile kombe lile?
Ile si Community Shield.
Basi kwa hiyo yani ndio ngao ya jamii, tukaamua tuwape na wale si jamii. Bwana na nyinyi chukueni kawekeni kwenye kabati lenu.
Na wao ni jamii.
Ni wao ni jamii. Asante. Ngoja.
Sasa nini? Mbona mnakula makopa?
Makopa kopa yako Yanga upendo. Umeelewa? Haya mambo yako Yanga hata kama umeweka dawa utajijua mwenyewe. Haya makopa yako Yanga. Umeelewa? Na tunapendana na Yanga. Huyu mwenyewe Yanga lazima tu mke wake tu kamwambia vaa jezi hiyo.
Jezi hiyo.
Sasa alinunua mke wake akamwambia vaa hiyo.
Akamwambia vaa hiyo. Basi bana, mimi
Unajua kitu anachokuletea mwanamke ni kizuri zaidi. Kwa hiyo ilikuwa zawadi yake.
shukrani sana bana.
Asante.
Mimi nikuache utafune makopa. Sio kopaliwa hapa.
Asante makopa kopa na kocha wetu mpeni makopa kopa yote yani.
Shukrani sana.